Kilio cha wakulima wa vanilla ambayo ni ghali kuliko mazao mengine nchini kimeendelea siku chache baada ya serikali ya wilaya Bukoba kuwezesha wakulima 68 kulipwa shilingi milioni 84 walizokuwa wanaidai kampuni binafsi tangu mapema mwaka jana. Wanahitaji hasa mfumo elekezi kulifikia soko.
Tumepata changamoto ya kuuza vanilla zetu, kwa sababu tulipima vanilla zetu mpaka kuja kupata hiyo hela, tumekuja kuipata baada ya mwaka mzima, na mpaka sasa hivi bado hatujapata soko sahihi kwa yeyote anayehusika, au tunawaomba kama kuna wafadhili wa kuweza kununua vanilla zetu kwa kulipo keshi, tupo tayari kuwauzia vanilla zetu, lakini masuala ya kukopa, yani mtu anachukua zao letu halafu tunaanza kupata changamoto.
Mtazamaji, huu ni uzio wa shamba la Bwana Filemoni ambaye ameamua kuzungushia shamba hili kwa kina zaidi juu ya wezi ambao huvamia zao la vanilla na kuiba mazao yenyewe, jambo ambalo waletea hasara kubwa wakulima, kitu ambacho kinawafanya kupaza sauti zao na kuomba usaidizi zaidi. Naingia hapa kuzungumza naye.
Sisi wakulima ambao ni wanyonge bado tunalala mashambani. Kila mahali popote ambapo kuna vanilla, usipolinda vanilla uipati. Swala la bei sasa, tunaomba serikali ituangalizie bei elekezi, kwa sababu vanilla ina kazi nyingi mno, iweze kutusaidia katika mashirika haya wawe waaminifu. Changamoto tuliyoipata imetusumbua sana.
Mtazamaji, kama ulivyomsikiliza mkulima huyu wa shamba hili kubwa la vanilla lenye miche inayokadiriwa kufikia zaidi ya 300. Lakini jambo kubwa zaidi akazungumzia uwekaji wa uzio, gharama kubwa inayomkabili katika kuweka mlinzi mchana na usiku. Sasa tunakwenda kusikiliza upande wa uongozi katika halmashauri ya Bukoba.
Tutakwambia mara ya kwanza kiungwana, mara ya pili, mara ya tatu kama huwezi kunisikiliza nitakulazimisha kulipa. Serikali ya awamu ya tano hii iko kwa ajili ya wanyonge. Wakulima hawa wanatumia nguvu nyingi na akili zao kwa ajili ya kujipatia kipato. Na kuomba mara ya kwanza, na kuomba mara ya pili, nikiona sasa unielewi lugha yangu basi natumia lugha nyingine tu.
Mkuu wa wilaya ameongeza kuwa lazima kampuni ipitie serikalini ili kupewa kibali cha kununua vanilla, ingawa katika soko la dunia vanilla inanunuliwa kati ya shilingi 100,000 hadi 1.5 kwa kilo moja, huku wakulima wakisema kuwa wamekuwa wakidanganywa sababu hawajui masoko maalum ya zao hilo. Nicolaus Ngaiza, Azam News, Kagera.